Kulingana na takwimu za serikali, watoto 74 kati ya 1000 wanaozaliwa kila mwaka huaga dunia, huku serikali inalenga kupunguza idadi hiyo. Mojawapo ya mbinu zinazolengwa na serikali ni kuhakikisha kuwa kina mama wanaonyonyesha watoto wao. Kwa njia hii inasadikika kuwa takwimu za vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 vitapungua. Aliyejitosa upya katika idadi ya wanawake wanaowapa watoto maziwa ya matiti ni Nyawera Gishuki kwa msaada wa muuguzi Mary Mathenge katika hospitali ya Aga Khan anapata mafunzo ya kumnyonyesha kifungua mimba wake. Na tayari anajivunia kuwa na upendo usioyumbishwa kati yake na binti wake.
Bonding is immediate. Immediate. There is nothing you can say about it. Ukimwona tu hivi, bas. Ilikuwa tu, hata siwezi kupatia mtu mwingine. No. She's mine.
Breast milk, hiyo maziwa ya mama iko na antibodies zile zina protect mtoto kupata mashida kama hata allergies, vitu kama eczema, kuhara, kutapika na hii maugonjwa ya below 5 years. Sana sana wale wame breastfeed vizuri miezi 6 wanaendanga tu kwa daktari kumsalimia, sio ati wako wagonjwa.
Ni mbinu ya lishe ambayo inapendekezwa kuanza saa 1 baada ya mtoto kuibusu dunia na kuendelea hadi atakapofika umri wa miezi 6. Japo kuna baadhi ya changamoto ambazo anazokumbana nazo mama anapoendeleza mbinu hii ya lishe kwa mtoto. Kupita kwa maziwa kwenye michirizi ya titi husaidia kupunguza kuganda kwa maziwa kwenye michirizi hiyo. Na endapo mama atakaa muda mrefu bila kumnyonyesha mtoto, kando na matiti kuvimba, huenda ikaleta madhara zaidi kwa mama na kumwathiri mtoto asiweze kupata maziwa.
So kuzuia hiyo, inatakiwa unanyonyesha. Kama maziwa ni mingi, unaitoa na mkono ama mashine, alafu unaweza wekea mtoto akunywe baadaye, na pia kutumia maji moto na kitambaa kukanda ndio iache kufura. Na pia kama zimefura sana na iko na uchungu kabisa kabisa, kuna nini hii tunaita ni kama kienyeji hivi, kutumia matawi ya mboga unaweka kwa maji baridi. Sasa ukimaliza kunyonyesha unawekelea, hiyo inasaidia hiyo kufura iende chini na uchungu iende chini.
Kando na hayo, kuna baadhi ya kina mama ambao hawapati maziwa ya kutosha ili kuendeleza lishe ya maziwa ya matiti kwa mtoto. Hata hivyo, kulingana na muuguzi Mathenge, hakuna kinachoweza kumzuia mama kumnyonyesha mtoto. Japo anawashauri kina mama kuhakikisha ya kuwa wanakunywa viowevu kwa wingi ili kuongeza idadi ya maziwa.
Ile kitu muhimu sana ni kukunywa. Kukunywa vitu ziko moto kama chocolate hivi ama maziwa moto, hiyo uji, kukunywa supu ya mifupa, hiyo tena ni mzuri sana, inaongezea maziwa. Chakula sio muhimu, chakula ukule tu ile tu normal diet, ile tu ya kawaida. Kukunywa ndio unahitaji ukunywe sana sana ndio iongeze fluids.
Mwanzoni sikuwa na maziwa, lakini daktari alikuwa ameniambia nimweke tu kwa breast na itasimulate maziwa ianze kutoka. Pia nurses walikuwa wazuri sana, wakaniambia, kunielezea vile naweza kuweka mtoto kwa matiti ndio ashikilie hiyo nipple ndio maziwa ianze kutoka. Pia wameniletea fluids mingi, wamesema it's important mtu kunywa fluids ndio uweze kupata hiyo maziwa.
Kando na kumkinga mtoto kutokana na maradhi, mama pia hupata kinga kutokana na ugonjwa wa saratani, kando na manufaa mengine.
Sasa hizo ni studies zimefanywa na wameona ule mama, wale wa mama hawajai nyonyesha hata kidogo, wengi sana ndio wanapatanga hiyo kansa ya breast ama ya ovarian ama ya huko cervix. Sasa wale wamenyonyesha, I think sababu breast zishakuwa active, hizo cells zishakuwa active na juu ya kunyonywa. Sijui kabisa ile ni science behind, lakini studies zimeonyesha hivyo.
Aidha, Mathenge anawarai wanawake kutupilia mbali dhana potovu zinazoenezwa kuhusu kumnyonyesha mtoto.
Matiti haziwezi anguka sababu ya kunyonywa. Matiti zinaanguka mtu akizeeka, lakini kama mtoto wa kwanza matiti bado zinarudi tu vile vile.
Eunice Omolo, QTV, makala ya Siha Njema.